Mange Kimambi ametupenyezea story ama habari nzito kweli kweli kutoka kwake Queen Darlin. Humo ndani yuko mke mwenza yule Sabra Mami the Brand pamoja na mume wao Isiaka Mtoro. We mwenyewe ukisikia majina haya matatu moja kwa moja unajua kabisa huo ni mgogoro mzito ambao unaelekea kuelezwa hapo, kwa sababu hata siku moja hakuna habari nzuri ambayo iliripotiwa kati yao, yani kwamba hao wake wenza kwamba siku wamepatana ama wamefanya nini. Mara nyingi sana wakizungumza ama wakihusishwa, jua kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa, licha ya kwamba tayari kila mmoja ameshazoea maisha yake sasa hivi, mume awepo asiwepo, kwa sababu kipindi ambacho Isiaka Mtoro ama mume wao anafanya kazi Bongo ama maisha yake yote yalikuwa huku Bongo, ndo tulimuona bi mkubwa namna ambavyo anajinadi kweli kweli, anaringa naye kweli kweli. Lakini punde tu alipoenda kule Nairobi, Kenya, kwa maana kwamba kazi zake zilihamia kule, tukamwona mwanamke namna ambavyo alivyopoa, wengi wakasema kiko wapi. Sasa Mange Kimambi ametuletea nyepesi nyepesi kutuambia kwamba mume huyo ameongeza mke wa tatu. Jamani, mambo hayo. Wake wawili tu ilikuwa vile kizungumkuti, watu wanashikana mashati, ugomvi si ugomvi. Leo hii mwanaume ameenda kuongeza mke mwingine watatu. Japokuwa si jambo la ajabu, kwa sababu kuna kipindi kupitia kwenye Instagram page yake Isiaka Mtoro aliweza kuposti picha ama aliweza kushare picha kukiwa na wanawake wangapi pale, kama watano, alafu mwanaume akiwa yeye peke yake, kila mmoja alikuwa akihitaji kumlisha. Watu wakamuuliza kwamba una plani ya kuongeza mwingine ama ni vipi? Kulikuwa na wanawake wangapi pale? Wanne kama sio wangapi. Of course mwanaume wa Kiislamu kuoa mwanamke, wanawake mwisho ni wanne. Kwa pale walikuwa ni kama watatu ama wanne hivi, kitu kama wanne, wote walikuwepo pale. Kwa watu wakafikiria ile picha imezungumza mengi sana. Sasa hivi ana wake wangapi? Ana wake wawili. Kwa alikuwa anatarajia kuongeza mwanamke mwingine ama vipi? Na baadaye tukamwona Sabra alivyokuwa amemisi mume wake. Kuna kitu ambacho alikiposti kupitia Insta story yake. Yes, kuhusiana na mke wa tatu nini. Kwa wengi sana wakafikiria huenda kweli huyo mwanaume akawa serious anataka kuongeza mke mwingine. Bana, na ni kwa vile yuko mbali, mara nyingi sana mtu ukiwa mbali na kama unajijua kabisa hivyo, basi unaongeza mke mwingine ambaye unajua kabisa nikiwa Kenya kuna mtu, nikiwa vile vile Bongo kuna watu wawili. Kwa ni jambo ambalo Mange ametupenyezea na kutuletea story kwa undani zaidi, huku akituambia kwamba hiyo ndio sababu ya Isiaka Mtoro kuto kuonekana mara kwa mara Bongo na wake zake hao, lakini pia ni sababu pia ya wake zake hawa kupoa. Sasa hivi hakuna maringo maringo kivile. Utakumbuka kipindi cha sikukuu ya Idi tulikuwa tumefurahishwa kweli kweli na ujio wa Isiaka kwa Queen Darlin, kwa sababu Darlin aliweza kuposti video kule Snapchat akimkaribisha mume wake nyumbani na alimwandalia zawadi kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Watu wakasema kama huyu mwanaume amerudi, mbona amefikia tu kwa Darlin? Sabra kweli hajatembelewa? Na kama alitembelewa Sabra, kwa nini asiposti? Kwa sababu na si kawaida yake kwa sababu kabisa, yani kutokuposti picha yoyote kwa namna ambavyo alikuwa anajinadi vile na mume wake. Unaona? Kwa hiyo mengi sana aliendelea, lakini tukamwona baadaye Darlin akaanza kushare vitu mbalimbali azifu ameachana na yule mwanamume ama hayuko tena kwenye ndoa. Kuna mabango kadha wa kadha ama kuna maneno kadha wa kadha alikuwa akiandika kupitia Snapchat yake, lakini hata Instagram page yake alikuwa anayashare. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa watu wengi sana waliamini kwamba huenda hawako pamoja, lakini Sabra alipoa kweli kweli. Yani yeye sasa hivi ni yeye tu na mwanae, japokuwa kuna kipindi alimposti mwanae akamchamba kweli kweli, wakamwambia wewe huenda tu ulitaka tu mwenzako ama upendo urudi kwako, ukaongopa kwamba uko na mimba ama umeshika mimba ya mume wako, kumbe sio, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa kwamba upendo umehamia kwa Darlin. Mtoto wake alivyomposti siku ile akasema mtoto afanani na baba, mtoto amembemenda. Mengi sana yalizungumzwa, lakini bado tukamwona Isiaka Mtoro akiendelea kuwaposti watoto wake wote wawili. Hata ukienda sasa hivi kwenye Instagram page yake utakuta sometimes anamposti Balkis ambaye ni mtoto wa Darlin aliyezaa na Darlin, lakini muda mwingine anamposti huyu Batsam ambaye amezaa na Sabra Mami the Brand. Yeye kwenye swala la watoto wala havungi. Sasa Mange Kimambi kupitia kwenye Instagram page yake aliweza kushare ama aliweza kuandika, amini kuweka picha ya huyo Isiaka pamoja na mke wake wa kwanza Sabra, akaweka vile vile na picha ya Darlin kwa chini. Akaandika, njoo kwenye Mange Kimambi, kuna habari ya hawa watu.
Watu wakajiuliza kuna nini tena? Lakini baada ya kufuatilia kwa undani habari ambayo ameiposti Mange Kimambi huko ama ametueleza ni kuhusiana na huyu mwanamume kuongeza mke mwingine watatu, na huyo mke ni huko huko Kenya ambako anafanya kazi kwa sasa. Kwa hiyo kama hawa watu walikuwa hawaelewani huko Kenya itakuwaje? Ama kwa kuwa hawa wako wote Bongo ndio maana alikuwa anashambuliana vile. Na je, mwenzao wanamjua Dr. Mwaka na wake zake wale? Lakini tumeona maisha ambayo anayaishi. Siku nyingine analala nao kitanda kimoja, lakini wenzetu hawa wameshindwa kabisa na hakuna kuelewana mpaka sasa hivi. Wengine wanasema yani wewe ulifuata tu Queen Darlin kwa sababu ulikuwa unataka umaarufu na sio upendo. Ni vitu gani hivi ambavyo anavifanya sasa? Darling alisema yeye kuolewa mke wa pili kwake sio shida, na shida itakuja pale ambapo yule mwenzake atakapomchokonoa ndo atauona ubaya wake, ama atakapoingia kwenye 18 zake. Lakini akinyamaza naye atanyamaza tuli. Yes, atanyamaza tuli na hivyo. Na hata kwa Diva pia alizungumza kitu kama hiko. Kwa hiyo mara nyingi sana vitu kama hivi vinatokea, na hivyo tayari wameshaongezewa mwenzao. Sasa hivi maisha yatakuwaje? Kwenye upande wa comment huku watu wengi sana wali comment huku wakasema Mange wewe, tumemuona namna ambavyo Lulu Diva alikuwa akilia kweli kweli kujibu yale maswali ama kujibu lile swali alivyoulizwa kwamba ni kwa nini watu wana mashaka kati ya urafiki wake yeye pamoja na Wema Sepetu, kwamba ni watu ambao pengine urafiki wao sio wa kawaida. Watu wakasema ina maana haujamuona Lulu Diva anavyolia kule kweli kweli. Leo hii tena unakuja kukuchapisha andiko juu ya huyu tena unataka hao wengine walie, japokuwa kama ni ndoa, unajua kama mwanaume ukiwa udhamiria kuongeza mke mwingine lazima yule mwingine ajue. Ni lazima umweke aware kabisa kwamba mimi naongeza mwingine. Utajua kama utaki usitaki, lakini mwanaume pia ana maamuzi yake hayo. Lakini vile vile ni huko Kenya. Kwa pengine wanajua kabisa kama wameongezewa mwenzao, yes, kwa maana kwamba hawako wawili tena, wako watatu, kwa wakae wakilijua hilo. Kwa sidhani kama kwa ina shida, kwa sababu hata kuna siku kupitia Insta story ya Sabra aliulizwa, mbona mume wako haini hauko naye siku hizi ama hayupo sana, yani vile yani ukaribu umepungua? Akasema ameoa mke watatu, yani ana mke watatu huko Kenya, ameoa mke mwingine. Watu wakasema la, watu hawakulichukulia maanani, walikuwa wanafikiria labda tu ni jibu, kwa sababu kuna muda ukiulizwa swali fulani hivi unaweza ukajibu vyovyote vile, jibu lolote litakalo kuwa karibu yako muda huo unaweza ukalitoa. Kwa hiyo si vitu vya kuviweka serious, lakini kutokana na Mange Kimambi kusema, watu sasa wameshaanza kuamini kwamba huenda bwana mdogo ameingiza mke mwingine, na si ajabu. Yes, ni jambo la kawaida sana kwa wanaume wa Kiislamu. Wengi sana walikuja hapa kucomment kama huyu amesema kwamba huyu alisema kwamba huyu mume kaharibu maisha ya dada yake Diamond, halafu ni mshenzi wa tabia chefu kabisa, yani kwamba anamchukia Isihaka kwa sababu ni kama ameharibu maisha ya nani, ya dada yake Diamond, I mean huyu ya Queen Darlin. Sijui ameharibu kivipi, kwa sababu kama ni mtoto yule pale amezawadiwa, kuna kitu kizuri kama ni mtoto, kama mtoto, lakini pia sio kwamba maisha yake yamedidimia. Yes, japokuwa ndo vile watu wengi sana walisema kwamba hawa watu walikuja kwenye maisha ya Queen Darlin kupata ule umaarufu, na ni kweli umaarufu wameupata mpaka sasa hivi. Ukija kwa upande mwingine kuna comment huyu hapa anasema Isihaka ako kaoa mke watatu huko nchini Kenya, kwa habari na za ushahidi. Ehe, kamari ingia Mange Kimambi hapo. Unaona, kwa huyu alikuwa anakisema kile ambacho Mange Kimambi kupitia application yake amekiposti kwamba huyu Isihaka ameoa mke mwingine watatu huko Kenya. Mwingine akasema haki mtu haja jamani. Huyu mwingine alicomment hapa, comment. Kuna moja niliona hapa anasema ila Mange wewe too much. Ni kwamba huoni kina Lulu Diva anavyolia because of you na haujali. Yaani Mange ni mtu ambaye hajali, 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 hajali kabisa. Wapo watu ambao kila siku wanalia kwa ajili yake, lakini bado hachuki wala hakomi kueneza habari. Huyu hapa alicomment akasema mwanamke cha umbea huyu. Mwingine akasema isee we dada, akacheka ni kama amemshinda tabia. Huyu anasema kwa nini hawa watu? Mwingine alicomment akasema hatari sana. Okay, mwingine alicomment hapa akasema kwamba Mange tunasubiria ya kwako na kibabu huko Marekani. Kazi kusema ya watu, ya watu yanakulaza mlango wazi. Ehe, nitamwambia Elizabeth Michael umeanza yule mtoto kakunyoosha vizuri. Kwa anasema kwamba atamripoti kwa Elizabeth Michael sababu unafahamu Lulu kipindi kile alivyomjia jue, akamwendea kabisa kwenye Instagram kule na klipu zake Sema we, akidhihirisha kabisa kwamba sio kwamba anamuogopa na mambo mengine kama hayo. Na hivyo ndivyo maisha ya watu wengi sasa hivi, wanamchukulia kawaida sana Mange, sio kwamba wanamuogopa, kwa wanaacha tu anavyovifanya, mtajua wenyewe, lakini sisi yetu anatunyokea. Leo hii ametupa story hiyo kwamba Queen Darlin ameongezewa mke mwingine, yani Queen Darlin pamoja na Sabra wameongezewa mwenzao, kwa maana kwamba sasa hivi wake watatu. Kama wao wawili tu walikuwa hawapatani, je, huyo watatu huko itakuwaje? Ama kwa kuwa yuko mbali kwamba kutakuwa na kautulivu. Hatuelewi itakuwaje. Ipo siku tunaamini kwamba Darlin ama Sabra anaweza kazungumzia hili kwa undani zaidi ama Isihaka mwenyewe. Ngoja sasa hivi tubaki nalo hili hili, kwa sababu Mange Kimambi unaambiwa akizungumza 10 chukua moja. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.